Mwokozi wetu. Kwa jina hilo watu wote kwa jina la Yesu wanaokolewa, wanasamehewa. Kwa jina
Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ninayo furaha tena kukukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha kujifunza kupigana vita vya kiroho. Ninaitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Hebu mwambie rafiki yako na ndugu yako umpendaye sana, mtu muhimu kwako ambaye ungetamani siku moja ushuhudie ushindi wake katika mapito anayopitia. Bwana amenituma niseme na wewe tena jioni nyingine. Nikwambie kwamba vita si yako, vita ni ya Bwana. Inawezekana ulikuwa unasema majaribu yangu, mateso yangu, magonjwa yangu. Ulikuwa unakosea sana. Mungu ameniambia, narudia nikwambie kwamba vita si yako, vita ni ya Bwana. Lakini ili ufikie ushindi na Mungu aweze kuchukua nafasi ya kupigana upande wako, naomba unipe muda huu wa lisali moja, nipe moyo wako na masikio yako ili uweze kupata hiki chakula ambacho amenipa Mungu nikilete kwako. Nimekuwa mwaminifu na nitakuwa mwaminifu. Muda wa hili lisali moja nitautumia vizuri kwa ajili ya kukulisha chakula ambacho Bwana amenipa kwa ajili yako. Mwambie ndugu yako, rafiki yako mpendaye, mtu wa imani moja na wewe, hata mtu wa imani nyingine na tofauti na wewe, mwambie chakula hiki si chakula cha kidini, ni neno la Mungu kwa ajili ya wote wenye mwili. Mwalike jirani yako, rafiki yako. Hongereni sana nyinyi ambao sasa hivi mna magrupu, mna vikundi au mna timu ya Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hongereni sana kwa umoja huo mzuri, na asante kwa sababu nimepata shuhuda nyingi kwamba Bwana anafanya, si kuponya tu wala kubariki peke yake, lakini pia Mungu anafanya jambo kubwa kufungua fahamu za watu ili kuweza kujua mahali gani wanapaswa wasimame, ili waweze kujua mahali gani palipobomoka, wasimame kwenye nafasi. Bwana akutunze sana. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru kwa ajili ya ukarimu wako na wema wako, e Bwana. Umetukaribisha tena nyumbani kwako, tule chakula mezani kwako. Neno lako ni chakula cha roho zetu. Baba, katika jina la Yesu, tunasambaratisha mamlaka ya nguvu za giza na kuziweka fahamu zetu pembeni. Roho wako Mtakatifu atuhudumie, Roho wako Mtakatifu aseme nasi kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa uaminifu na wema wako, e Bwana. Ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu hutatuacha kama tulivyoingia kwenye kipindi, bali utakwenda kuhuisha nafsi zetu zikufurahie wewe. Utatupa hekima na ufahamu ambao adui zetu hawezi kushindana nao. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Napenda kuwakumbusha wale wanafunzi wetu wa darasa la Jumamosi pale Sinza Baptist. Bado tunaendelea kuanzia saa 3 mpaka saa 6:30 tunakuwa tumemaliza. Hakika ni darasa zuri. Utajifunza, utauliza maswali, utaelekezwa, utaombewa. Mwambie rafiki yako pia siku ya Jumamosi, kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 6:30 mchana huwa tuko kwenye darasa zuri, tunajifunza habari ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani, habari ya neno la Mungu la uzima. Tunapatikana Sinza Mori, kanisa la Baptisti, nyuma ya kituo cha mafuta Big Board. Sasa basi, kwa wale ndugu zetu, rafiki zetu wapendwa, watu wa Mungu ambao mnatutazama kupitia YouTube, mnajifunza kupitia madhabahu ya YouTube, hebu nikushauri, usingependa kushirikiana nasi kufanya kazi hii nzuri ambayo ina matunda yanayoonekana? Hauko tayari kuwekeza hazina yako kwenye huduma hii nzuri ambayo inafikisha ujumbe wa neno la Mungu? Sikiliza nikwambie. Hebu ninakusii wewe unayesikiliza kupitia YouTube, hebu subscribe ili na kucomment ili tufanye kitu kikubwa, kwa sababu tukifikia ile idadi wanayoitaka watu wa YouTube, basi hawatakuwa wanatutoza tena fedha kwa ajili ya kuendesha kipindi. Tutakuwa tumeshalipa na kukidhi vigezo. Sasa je, hauoni kwamba itakuwa baraka na wewe kushiriki kuliko kutoa fedha ukanipa ukampa mtumishi ukaziingiza moja kwa moja kwenye huduma? Hebu jaribu, hebu thubutu. YouTube ni MCH Raphael Joshua. Mungu akutunze na kubariki sana. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu umetenda. Sasa tunakwenda kujifunza kile ambacho Mungu amekihifadhi miaka mingi kwa ajili yetu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Tunaendelea na ule ujumbe, ijue milango inayotoa na kuingiza vitu kwa ajili yako. Iko milango ambayo inatoa na kuingiza vitu kwa ajili yako kwenye maisha ya mwanadamu, ili jambo lolote liweze kushirikiana naye, ili liweze kujichanganya naye, huwa lazima litafute mlango wa kupita ili kuwa na ushirika wa karibu na yule mtu. Kwa hiyo katika kutoka na kuingiza, kunaweza ukatoa vitu vibaya ndani, halafu vitu unavyoviingiza unaviingiza vitu vya hovyo kabisa, vikaumiza maisha yako yote. Lakini mlango wenyewe kazi yake ndio huo. Ukifunguliwa, maana yake kuna vitu vitatoka na vitu vitataka kutoka, vitu vinataka kuingia, na wakati mwingine vya kuingia huwa vinaweza kuingia hata kama havina kibali. Mradi tu umetengeneza wewe mwenyewe mazingira, na mazingira yamekubali, mazingira yamewaita, mazingira yanawaruhusu wafanye hicho wanachotaka kufanya. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, nimekuletea ujumbe wa uponyaji wa nafsi yako. Nimekuletea ujumbe utakaorudisha tena ujasiri wako. Yamkini wamekusema maneno mengi, wamekusema kupitia wanavyokutazama. Mungu muumba wa mbingu na nchi, saidie mjoli wako asimame kwenye nafasi, asimkimbie ibilisi, bali ampinge kwa jina la Yesu Kristo. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hakuna jambo lolote linaloweza ikaanza kuwa na ushirika wa karibu na mtu ikiwa yule mtu yeye mwenyewe hajafungua mlango unaomuunganisha na hilo tukio, iwe nguvu za giza, iwe uchawi, iwe chochote, iwe roho maskini, chochote. Sasa unajua kuna kanuni katika Biblia ni kwamba mlango sio lazima ufungue wewe. Wanaweza kufungua wazee, wanaweza kufungua wazazi, lakini maisha yake ya majuto na mateso ukayapata wewe. Kwa nini? Mlango ukifunguliwa hauchagui nani amefungua ili watu wengine wasipite. Mlango huwa unafunguliwa na wanaopita huwa hawashughuliki na mlango, wala huwa hawaulizi nani kakufungua. Wao wanapita wanakwenda, ila wakitaka kufunga wenyewe wanafunga. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Maana yake ni nini? Adui amesacrifice viumbe vingine ili aweze kuvifanya kuwa chambo kwa ajili ya mwanadamu. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Katika kitabu cha Samueli ya pili sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inazungumza habari za maisha ya Daudi na familia yake. Na kuna kipindi alipitia katika hii sura ya 11 mpaka 12. Kuna kipindi Daudi alifika mahali fulani akamtenda Mungu dhambi, na hatimaye akaichukua hatua pia kumwaga damu isiyokuwa na hatia, akamuua Uria. Na unajua, ngoja nikwambie, nabii mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa karibu na huyu mtumishi akatuma Nathani, akatuma kuja kusema na Daudi jinsi ambavyo kwa tendo lile. Sasa nitasoma mstari mmoja tu tushike huo, au nianzie mstari ule wa 13 tu. Biblia inasema hivi, kwanza mstari ule wa 13. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Manake alikuwa amesamehewa tayari na alikuwa anajua hana ujanja tena. Kwa hiyo akasema, Bwana, nimemtenda dhambi Mungu. Biblia inasema Nathani kwa kutumia hiyo toba na kupitia hiyo toba, Mungu akamwambia Nathani, nimemsamehe Daudi. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Sikiliza, anasema kwa tendo hili umetengeneza nafasi, adui atakufuru, lakini umetengeneza mlango wa mauti, mtoto atakayezaliwa atakufa. Jambo zito. Sasa unaona kitu gani hapa wewe? Nini mwenzangu unajifunza katika somo hili? Sikiliza, ina maana hivi, jambo lolote lile ambalo utalifanya linaloashiria kumpa nafasi Ibilisi, hilo jambo limekuwa mlango na lazima litakugharimu maisha yako. Ni vizuri kuwa makini sana. Unaweza tu kwa wale watoto, unaweza kala pipi tu, akakupa mtu pipi, ukawa mlango. Unaweza kuazima nguo ya mtu mwingine ukaivaa, unaweza kuwa mlango. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ezra sura ile ya 9 mstari wa 7. Huyo Ezra ni mtumishi wa Mungu na yeye ameongea maneno mazito pia mazuri. Ezra 9 mstari mmoja tu wa 7. Nao unasema hivi: tangu siku za baba zenu tumekuwa na hatia, tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo. Na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa, nasikia, tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi. Tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Hapa Ezra anaongea waziwazi, anasema kwa sababu ya dhambi na makosa ya baba zetu ndiyo yamesababisha sisi kupigwa na maadui zetu na kutekwa nyara. Sisi umekuwa mlango wa kutupeleka kwenye utumwa, tumekuwa watumwa tena. Shida ni nini? Mtu huyu adui ambaye anafungua mlango mikubwa ni matendo ya dhambi, matendo yaliyokemewa na Mungu. Ngoja nikwambie kitu hiki. Huyu anasema hivi, kwa sababu ya makosa ya baba zetu, wafalme wetu na wakuu wetu, haya yote yametupata, tumekuwa mateka na kupigwa na maadui zetu. Sisi sasa ni watumwa, tunatumikishwa, lakini kwa sababu kuna mlango uliofunguliwa kupitia maisha ya waliokuwa na ikaa hiyo nchi, na Biblia inasema kwamba ghafla Mungu akaleta pigo kwao, na kilichotokea ni kwamba aliyeonekana ametokana na familia hiyo ambayo inatajwa hapa, maana yake atapita kwenye shida kwa sababu baba zao walifanya, wazee walifanya, wahenga wakafanya, wafalme nao wamefanya, wamefungua mlango. Sasa unaona kule Daudi amefanya kosa na kumuua Uria, amechukua mke, amezaa mtoto. Mungu anasema kwa tendo hili umewapa nafasi kubwa maadui ya kukufuru na kusema yuko wapi Mungu wake. Ngoja nikwambie, Ezra naye anarudi anasema, sikia, makosa yetu na dhambi yetu imetusababisha sisi kuwa watumwa wa wafalme hawa. Kuna jambo la kufanya, lazima tujue, tujifunze, tuweze kufahamu. Lazima ufanye matengenezo mahali ambapo unajua shida hii mlango wake ni huu. Unaweza ukajikakamua, ukajikaza, ukafanya kama mtu wa imani, ukajifanya kuombea, kuomba sana ni sawa, hilo sio kosa. Lakini sikia nikwambie, kuomba tu peke yake bila kushughulikia mlango, nataka niseme hivi, hata kama ni mashetani na shida mbalimbali zitatoka leo, kesho zitaingia, kwa sababu kusudi wao ni kuangamiza, na kabla hujaangamia, maana yake wao amani hawana. Kwa hiyo watatafuta kila njia. Sasa swali linakuja hapa, tunafanyaje? Nyuso zetu zimejaa haya, tunafanyaje? Ni kwamba hawa maadui wamepata nafasi kwa sababu sisi wenyewe tumewapa nafasi, lakini kuanzia baba zetu, wahenga, wafalme wetu wote wasema nyuso zetu zimejaa aibu. Sikiliza nikwambie, sasa unaweza ukatubu. Hebu ngoja tuangalie kule tulikotoka kwa Daudi. Daudi tunamuona ametubu, na Biblia inasema kwamba Nathan akamwambia umesamehewa dhambi yako, lakini sasa mtoto utakayemzaa atakufa. Sijui umenoti kitu hapo. Kumbe dhambi inaweza kaungamwa mtu akasamehewa, lakini hakika tunda la ile dhambi ambalo lilizaliwa kutokana na hiyo dhambi likabaki. Sasa unaona mtoto anazaliwa anakuja kufa. Swali, mtoto kafanya nini? Hapana, ni kwamba ametoka kwenye viuno ambavyo mlango umefunguliwa kwa ajili ya maadui kuingia na kushambulia. Haleluya! Sikiliza hapa, unamuona Ezra anasimama anasema tuna aibu, lakini sikia, ngoja twende haraka haraka kidogo. Nilikuwa nasema kila kitu kinachomtokea au kinachofanyika kwa ajili ya mwanadamu anayeishi hapa duniani kina mlango unaotumiwa kupita, kutoka na kuingia. Sikiliza anachokisema Samueli. Narudi pale kwenye ile Samueli ya pili sura ya 12. Anazungumza kitu cha ajabu sana. Kuanzia ule mstari wa 13, narudia tuangalie kwa makini. Anasema hivi: Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, maana umesamehewa dhambi yako, hutakufa. Lakini hii ndio huwa siipendi sana, lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru.
Mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Hey, inauma sana. Anasema Mungu kakusamehe dhambi, lakini kumbuka dhambi hii ina tunda ambalo lipo limezaliwa. Hili halitang'olewa, hili halitaharibiwa, litazaa matunda, lakini anasema mtoto atakayezaliwa atakufa. Sasa hapa ndipo hekima inapaswa ipatikane, itafutwe kwa wenye hekima ipatikane, kwa sababu kuna shida hapa kwamba sasa inawezekanaje basi baba ndio wamefanya dhambi alafu sisi tunaingia tena kwenye shida ambazo zinatokana na dhambi zao. Hiyo ni kanuni ya kiroho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Hata unapozaa watoto, si kwa sababu ya kuzaa na kukaa miezi 9 tumboni, hapana. Ulimwengu wa roho ulianza kujadili, ulimwengu wa roho ulianza kupitisha kwamba katika viuno hivi atokee mtoto aliyekaa huko ndani, na kwenye tumbo la huyu mwanamke mtoto yule akitoka kwenye kiuno hiki ataingia hapo. Kwa hiyo sasa sikiliza nikwambie, huo ni ulimwengu wa roho, na dhambi inaungamwa kwa sababu ya lile tendo ambalo linatendwa kwa mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho ndiko kwenye umiliki yote ambayo inatawala. Sikiliza sasa, haiwezekani toba ya Daudi imalize shida zote katika maisha ya Daudi. Hapana. Anasema kuna kuungama na kutubu dhambi, lakini ukisha tubu dhambi umeacha kabisa, haiondoi madhara ya maisha ya kwanza uliyoyaishi. Maana yale maisha ya kwanza bila Mungu, hayo tunaita ni malango ya kuzimu. Ni milango ambayo lazima ipitishe vitu vibaya kwenye maisha ya watu wa Mungu. Ipitishe umaskini, mateso, faraka, magomvi, wakati mwingine hayana maana yoyote. Lakini ndivyo ilivyotokea, kwa sababu huyu mwenyewe ambaye anashambuliwa alidiriki kufikiri sana kwa kina sana, kunaweza kutusaidia. Hebu ngoja nikwambie, mengine ni mambo ya kawaida tu. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 25 mpaka 27. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 25. Basi uvueni uongo mkaseme kweli. Yaani haya ni maisha ya kwanza yale, haya mambo ni maisha ya kwanza ambayo wamepitia watu. Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira. Hivi vitu sikiliza vizuri. Amezungumza uongo na anasema tuseme kweli. Lakini hapa anazungumza kitu kingine, mstari wa 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Anasema anazuia sisi kutenda dhambi. Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe kuna vitu ukivifanya, hasira, visasi, uchungu, wakati mwingine kwenda kwa waganga na kwenda kuchanjwa chale na vitu vya kumeza matumboni. Sikia nikwambie, unaweza ukatubu dhambi ya kwenda kwa waganga na Mungu akasamehe, lakini ulichokitoa kwa mganga kitaishi kwenye maisha yako, kitaishi kwenye mwili wako. Kwa nini? Unajua kila jambo Mungu anapanga nini nitafanya na lini nitafanya. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Sikiliza, anasema wazi kabisa kwamba jua lisichwe mngali na uchungu wenu haujawatoka. Anasema mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu. Hello. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe vile vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kabla tujamjua Mungu, au unaweza ukafanya basi ukiwa unamjua Mungu lakini ukapuuza ukafanya, vinaweza vikawa mlango wa kukushambulia adui, kukushambulia na kukupiga. Ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye hutulinda na kututetea. Lakini sikia nikwambie, kuna vitu vinaweza kuwa vinaendelea kwenye maisha yako ukadhani ni vitu vilivyoingia jana, kumbe viliingia kabla ya misingi ya wokovu ulikuwa hunayo. Na nataka niseme hivi, Mungu ni mwaminifu sana aliyenituma niseme na wewe. Nasema lazima tunatoka hapa. Hata kama ibilisi alikuwa anafikiri ametuzingira, nasema hivi, Mungu katupa jicho la kuona mlango mwingine. Hapa lazima tutoke. Ngoja nikwambie. Labda leo niseme maana ya mlango, nirudi pale nyuma kidogo. Maana ya mlango ni nini? Mlango ni mahali pa kupitia au kupitisha vitu mbalimbali. Ni mahali pa kuingilia au kuingizia vitu mbalimbali. Hata wanyama pia na wadudu, nyoka na nge na wadudu wengine wanaweza wakapita mlango ukifunguliwa. Mlango huwa hauchagui nani apite, bali aliyefungua mlango ndiye huwa anachagua Nani apite, nani asipite, saa ngapi kuwe wazi, saa ngapi nifunge. Ndio tabia ya mlango wenyewe. Huwa hauwezi kumkatalia mtu, huwa hauwezi kukataa. Ukitaka kufunga mpaka kesho utakuwa umefungwa tu, hauwezi kujifungua. Ukitaka kufungua masaa yote unaenda kuangalia, inawezekana. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni tajiri, Mungu wetu anaweza. Sikiliza, katika mlango mlinzi ndiye muamuzi wa mwisho anayeweza kuamua nani apite na nani asipite, nani asimamishwe kwanza ajieleze, na nani apite tu bila hata maelezo yote, kwa sababu anajulikana ni mtu mwema, ni mtu sahihi, ni mtu mzuri. Sikia, wewe hujawahi kujifunza kwenye malango ya kawaida, maofisi ya watu. Unaweza kuta wamekaa watu nje ya mlango, mlinzi au bawabu tuseme basi, amesimama pale, amezuia, hakuna kuingia hapa. Lakini pia mlinzi huyu huyu au bawabu basi anaweza karuhusu kuingia kila kiumbe kiingie kipite tu. Ukija pale unaenda hapa, haya nenda, unaingia huko, hey, nenda, anaacha mlango wazi, hakuna mtu wa kusema a. Ni hasara sana, kwa sababu mlango ni mahali pa kuingilia au kuingizia vitu mbalimbali. Hata wanyama wanaweza kupita, wadudu watapita, majoka watapita, kila kiumbe kitapita pale, kwa sababu lango lina tabia ya kufunguliwa na kufunga. Sasa sikia, lango gani wewe ambalo huwa linapitisha vitu kwako? Lango gani ambalo lenyewe huwa linakunyang'anya, linakuwa ndio mlango wa kutoka kwa vitu vyako? Lazima ufike mahali fulani ufunge hiyo hali, funga hizo hila za adui, kwa sababu Mungu amekuitia kufanikiwa. Ndio maana natumwa mimi kuja kusema na wewe, mtu kama mimi wala unijui. Hebu sikia, pokea muujiza wako, pokea amani, pokea nguvu, pokea ufahamu uliofunguliwa. Ngoja nikwambie mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mlinzi ndiye mwenye uamuzi. Nani amzuie? Nani amruhusu apite? Nikufundishe kitu hivi, kwa sababu mlinzi ndiye anayeamua nani aingie, nani asiingie. Kuna haja ya kujifunza vizuri, ujue nani mlinzi wa mlango wa maisha yako. Nani anaweza kuzuia vitu visiingie wala visitoke. Nini kiingie, nini kizuiliwe, nini kitolewe, nini kisitoke. Ngoja nikwambie kitu. Zaburi 141, tunga Zaburi aliongea neno moja kubwa sana. Mimi huwa nasoma alafu najifunza vitu hapa. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Alisema hivi, Zaburi 141 mistari michache, mstari wa 3 na wa 4, una kitu kizuri sana nataka tujifunze kupitia hii mistari. Nasema hivi: E Bwana, uweke mlinzi kinywani mwa pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Usielekee moyo wangu, usielekeze moyo wangu kunako jambo baya, nisiyazoelee matendo yasiyofaa pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa. Amezungumza hapa kama vitu vitatu. Kwanza anasema mdomo wako unaweza kuwa mlango wa kukufungulia mashambulizi ya adui. Anasema weka mngojezi hapo. Lakini anasema na moyo nao pia uweze kutulia katika Mungu, usiwaze mabaya. Anasema sizoelee matendo yasiyofaa pamoja na watu watendao maovu. Lakini kumbe anasema watu wengine pia ambao unaweza kushirikiana nao wanaweza kuwa mlango wa mashambulizi. Lakini mwisho anakuja kuzungumza, anasema hivi, wala nisile vyakula vyao vya. Kumbe hata vyakula navyo vinaweza kuwa mlango adui akapitia. Na ndio maana kuna watu waliwahi kula kwenye sherehe fulani tu, unashangaa alikuwa anapata watoto anazaa, anakuwa hapati tena watoto, amefungwa, hawezi tena, alikuwa anafanikiwa, biashara zake zinakwenda, ghafla zinaanza kusheki, baadaye zinakufa. Unajiuliza nini kimetokea? Kumbe kuna mlango ulifunguliwa. Amefungua aidha kwa ushirika aliokuwa anashirikiana na watu, ameshirikiana na watu wasio sahihi. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa kinywa chako kimefungua mlango wa wewe kushambuliwa na adui, kwa sababu kila siku anawinda tunasema nini na tunafanya nini. Sasa mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, sikiliza. Kina anasema chakula nizuilie nisiwe mlafi. Hayo ni mambo ambayo yanaweza yakafungua mlango wa adui akakushambulia, akaleta umaskini, akaleta maiti, akaleta chochote kile anaweza kuleta. Kumbuka nikwambie, nilikuwa nikuzungumza kwenye kipindi kilichopita habari za Kaini. Kaini alipokuwa amepeleka sadaka mbele za Mungu, sadaka yake haikukubaliwa, na haikuwa sababu ni Abel. Hapana, ilikuwa tu ni yeye namna gani anasimama, anaangaliwa moyo, akili na mahisia zake, Mungu akaona hii sadaka yake siwezi kuikubali. Aha, lakini hiyo haikumfanya ajue shida ameitoa wapi.
Yeye aligeukia kwa adui, aligeukia kwa huyu ambaye alikuwepo. Oho, naongea vitu gani hapa? Naongea nini? Hebu ngoja nisikilize vizuri. Alifikiri Abel ndiyo tatizo. Kumbe tatizo ilikuwa utu wake wa ndani ambao ndio ulimfanya Mungu asipokee zile sadaka. Lakini aliyekuwa karibu alikuwa ni Abel. Kilichotokea, hasira ikawaka ndani yake. Sasa unajua, baada ya kumuua Abeli, kwanza mauti ilimzingira, akaomba msaada asaidiwe ili asiye akauawa na mtu atakayemuua. Lakini akaambia utakuwa mtoro duniani, utalima ardhi haitakupa mazao. Wow, maana yake nini? Umaskini umeingia kwa Kaini. Kilichoingiza nini? Ni kwa sababu alianza na hasira. Kwa hiyo moyo wake ulikuwa ndio mlango wa Kaini wa kushambuliwa na kufukuzwa usoni pembele za Mungu na kuingia kwenye laana pia. Wafalme ya Pili sura 23. Napenda nisome mstari mmoja pia, mstari ule wa 4. Wafalme ya Pili 23 anasema hivi: kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja la pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto nje ya Jerusalem katika mashamba ya Kidron, akayachukua majivu yake mpaka Betheli. Oh, huyu mtumishi wa Mungu ameinuka katika utumishi wake. Sikiliza, alipokuwa anachukua ufalme alikuta wafalme waliotangulia. Yosia alikuwa ni mfalme, ameingia tu akiwa bado mgeni, akakuta kuna mashera ya Baali, lakini pia kuna madhabahu za Baali. Akakuta vitu vingi ambavyo vinaashiria eneo lile, badala ya kumwabudu Mungu walikuwa wanaabudu Baali na vitu vifaa vya Baali viko pale. Akakusanya, akatuma walinzi, toa hivyo vitu ndani, vichafu visivyofaa vilivyoharibu hekalu la Mungu wetu, toa. Biblia inasema walipompa akavipiga moto, akavichoma. Kwa nini? Unajua, alijua huu ni mlango, na kama waliingiza lazima watoe. Tabia ya mlango ni kuingiza na kutoa, kuingia na kutoka. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Baada ya kufanya jambo hili, Mungu akasikia kumbariki huyu mtu. Lakini mimi nazungumza juu ya mlango. Alikuwa ameona utumwa na mateso waliokuwa wametumikishwa Israeli kabla ya hajawa mfalme. Vilikuwa ni viashiria vya dhambi yao waliyofanya na makosa waliyofanya, yakawafanya wapigwe na maadui zao wawe watumwa. Mungu ametokea leo, anawaambia Yosia, sikia, ondoa vitu vyote vya Baali katika hekalu langu, nataka nyinyi mniabudu mimi. Biblia inasema akakusanya vile vitu, akatuma walinzi wa lango, toweni nyinyi ndio mnafanyaga vinaingia, nini kimeingia na nini kinatoka, nyinyi ndio wenye ufahamu huo, nyinyi ndio mnaoshuhudia mambo haya, toa vyote. Wakatoa. Biblia inasema akavichukua, piga moto, vikawashwa moto. Kwa nini? Unajua hahitaji hata yeye kuvichukua, wala havina sababu ya yeye kuvichukua kuwa navyo. Hapana, hivi ni vitu vibaya vinasababisha nguvu za giza katika kusanyiko, nguvu za giza katika maisha yetu. Nasema hivi sasa, huo mlango na ufunga kwa jina la Yesu. Bawabu au mlinzi ndiye anayeamua muda wa kufungua kwa lile lango na muda wa kufunga lile lango. Sasa unajua, ikatokea mlinzi kasahau, kuanzia asubuhi mlango umefunguliwa mpaka usiku saa 1, saa 2, saa 3 hajafunga lango. Nataka nikwambie, usilaumu atakaoingia hapo. Akiingia nyoka sawa, akiingia dubu sawa, akiingia simba sawa, akiingia chui sawa, wakiingia popo sawa. Unajua kwa nini? Shida si kwamba viumbe hawa wameingia, hapana. Angalia ni kwa nini vimeingia. Mlango. Sikiliza, anazungumza mambo ya ulimwengu wa roho. Vyote vinavyoshambulia maisha yako, vyote vinavyotesa akili yako, vyote ambavyo vimekufanya unyong'onyee, vyote ambavyo vimekufanya ufikiri kufa ni afadhali kuliko kuishi. Lakini nataka niseme hivi, vyote hivyo vina mlango uliovipitisha hivyo vitu. Usivilaumu hivyo, tafuta mlango. Na usifikiri utavitoa kwa nguvu zako, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Ukavitoa tu mkuku mkuku, tokeni, bila kushughulika na ule mlango uliowaingiza. Nataka niseme watakugomea, hawatoki. Au watatoka baada ya siku mbili wanarudi, au wanatoka wanakusubiri kwenye mti mmoja, ukipita pale chini wanaingia. Jitahidi, pambana mtu wa Mungu. Usikubali kukata tamaa, usikubali kuwa na hofu ya woga ya matengenezo. Jitupe, useme kweli, ili Mungu aweze kufungua na kusaidia mahali ulipo.
Adui asikushambulie. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nisikilize vizuri. Mlinzi ndiye au bawabu ndiye anaamua nini kiingie, muda gani ufungwe, muda gani ufunguliwe mlango, nani nimfungulie, nani nimzuie kufungua. Na mlinzi ni wewe, akili yako na moyo wako ni wewe. Ni wewe ndio mlinzi. Unaweza kuamua niishi maisha gani. Unaweza kuamua nitaka kushughulika na kila kitu ambacho nimekumbuka nilifanyiwa. Hicho kitu kinaweza kuwa mlango wa mapito nayopitia hapa. Hai, sizungumzi mambo ya dhambi mimi. Wewe ulishasamehewa dhambi zako. Ngoja nikwambie, pamoja na kumwomba Mungu, pamoja na ulinzi, milango, kazi ya kulinda ni sisi wenyewe. Ulinzi wa milango inayoweza kuingiza vitu ndani yetu na inayoweza kuvitoa hivyo vitu ambavyo havistahili, ulinzi huo ni wetu wenyewe. Mungu hahusiki kulinda kwamba nisishambuliwe, na kwa sababu unajua nikifanya 1, 2, 3 nitakuwa nimefungua mlango watanishambulia. Nataka niseme mlinzi wa mlango ni sisi wenyewe, sio mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayeweza kufungulia mlango ni wewe ukashambuliwa, lakini ni wewe pia unaweza kufunga mlango adui asiingize vitu ambavyo vinaweza kuumiza maisha yako na kutesa. Lazima ujue mlinzi wa mlango au milango ya mashambulizi ni mimi na wewe. Nehemia sura ile ya 4, Biblia inasema hivi, sura ya 4 mstari wa 9, mstari tu mmoja unasema hivi: bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka wazi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Nehemia anasema kwamba walimuomba Mungu wao kwanza, waliomba dua. Umesikia? Hiyo ni kitu kingine. Lakini waliweka walinzi wakijua kwamba mchana au usiku wapo maadui ambao wanaweza kutushambulia. Sasa tunaweka walinzi hawa ili kuwapinga. Wakaweka walinzi. Sura ya 7 na mstari mmoja ule wa 3 anasema hivi: nikawaambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, nao walinzi wangali wakisimama bado waifunge milango, mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu, na hao wakaao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu kuelekea nyumba yake. Wekeni walinzi. Anasema lakini nitakuwepo. Hao walinzi kazi yao ni kulinda malango, na wasimame waifunge milango na waikaze, kisha waweke walinzi wa zamu wa hao wakaao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu kuielekea nyumba yake. Ni walinzi. Walinzi wa nyumba yako na vitu vya kwenu ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unaweza kuwa kufungulia au kuwazuia wasiingie. Sasa unajua, anasema kwanza walimuomba dua Mungu. Baada ya kuomba dua Mungu, wakaamini kwamba Mungu amefanya, Mungu ametusikia, wakamwamini Mungu. Lakini Biblia inasema wakaweka walinzi katika malango, wasifungue ovyo na kufungulia mtu yoyote. Haleluya! Sikiliza nikwambie kitu hiki. Kuomba Mungu, yeye Mungu anasimama kwenye nafasi yake kama Mungu, anaweza kukutetea na kupigania, kukulinda na kufanya kila jambo jema kwa ajili yako. Lakini sikiliza nikwambie, kazi ya kufungua milango na kufunga milango katika maisha yetu ni ya kwetu. Ukifungua mlango adui akakushambulia, usilalamike kwa Mungu kwamba Mungu, kwa nini mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, halafu inatokea. Hapana, sikia nikwambie, mlango sio lazima uwe umefunguliwa leo ndio wanaingia leo. Wanaweza akawa mlango ulifunguliwaga kabla wewe hujamjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Baada ya kumjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, sikia nikwambie, kuna matendo ambayo yenyewe yalifanyika zamani kabla hujamjua Mungu huyu, lakini hayo mambo yaliyofanyika yalikuwa ni lango la kuruhusu mashambulizi kwenye maisha yako, ili uone unashambuliwa kila wakati. Sikiliza, Unaweza kusema, unajua kwa nini Mungu lilala? Kwa nini Mungu inatokea hivi? Mungu, kwa nini? Mbona imekuwa hivi? Mimi nimekuwa mwaminifu katika kufanya lile, nimekuwa mwaminifu, nimetoa sadaka, nimekuwa mwaminifu, naenda kwenye ibada zote kwa wakati. Sasa nini hiki kimetokea? Kwa nini mimi napigwa? Sasa nataka niseme hivi, kuomba Mungu, kwenda kwenye ibada, kutoa sadaka ni jambo zuri sana na la baraka. Lakini nataka niseme hivi, unaweza ukafanya hivyo, lakini usiwe na ufahamu wa kufunga malango ambayo adui wakati wote anaweza kuyatumia kukushambulia wewe. Lakini pia unaweza usiwe na ufahamu wa kujua milango ambayo uliitengeneza kule Misri, yani kule kwenye maisha ya kuishi bila Mungu, kwenye maisha ya ufahamu mdogo katika Mungu, kuna mapito, kuna mambo uliyafanya. Ulichanja chale, ulienda kwa waganga, ukafanya abortion, ukafanya hiki na kile. Baadaye ukaja ukamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaokoka, ukampokea Yesu. Nataka nikwambie vile vitu vikabaki chumbani, vile vingine vikabaki kwenye mwili, kwa sababu kuna mambo ambayo umetumika katika mwili na vikasababisha alama ya mwili. Sikia nikwambie, lakini vyote hivyo vina mlango uliopitia, na lazima tuwe makini katika hilo. Mungu atusaidie. Anasema tumemwomba dua Mungu kabisa kabisa, tumepeleka maombi na maombezi mbele zake, lakini anasema baada ya kumaliza maombi hayo tunataka kutawanyika. Sikia nikwambie, taarifa inakuja inasema, oho, tafuteni walinzi walinde malango, adui asije akaingia akatushambulia. Wakaweka walinzi. Wanafunzi, sikia, Mungu anataka tufuatilie nini kinafungua mlango mpaka watu wamekuwa wanagombana na Mungu. Mungu kwa nini? Unajua mimi nimeokoka, mimi nimefanya hiki na kile. Sikiliza kwanza, usipende kumlaumu Mungu kwa sababu ya vile ulivyovifanya. Wewe una kipimo cha kupima kile ulichofanya ndicho afanye Mungu. Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile tunavyoomba na kuwaza. Lakini sikia nikwambie, Mungu haingilii vita ya mtu ambaye anapigwa wakati yeye mwenyewe ndo kafungua malango, mpaka pale atakaposhtuka na kushughulika lile lango ambalo linapitisha hao madubu na chui, linalopitisha mavibwengo, linalopitisha majini, pepo, makata na mauti. Sikia nikwambie, hakuna mtu anahusika na shida ambayo mtu anaipitia, lakini mlango ni yeye. Unataka nikwambie, watakuombea sana, lakini utapata majibu mpaka siku utakaporudi na kusema, Bwana Yesu, sasa ninalifunga lango ambalo adui alikuwa anapitia mpaka na kufuru. Sikia nikwambie, Nathan anamwambia, sikia we Daudi, kwa tendo hili umefungua mlango mkubwa wa kufanya maadui zako wakufuru. Umeona kitu hicho? Sasa sikiliza, hiki ni kitu ambacho lazima ukitafakari, na mimi nikitafakari, mpendwa wangu msikilizaji, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Unaweza ukawa umelalamika sana kwa Mungu. Inawezekana kabisa umevunjika moyo, umekata tamaa, ukadhani kwamba maombi hayako hayana nguvu. Mimi natangaza waziwazi kwamba maombi yako yana nguvu. Maombi yako yana nguvu. Lakini sikiliza nikwambie, watu waliokwenda mbele za Mungu wakafanikiwa na mafanikio yao yakawa ya kudumu, ni kwamba ni wao walijua kufunga milango ya mashambulizi ambayo adui alikuwa anaitumia na kuzuia vitu visiingie kwao bila kuutaratibu. Haleluya. Mungu akutunze mwanafunzi, usikilize ujumbe mpaka mwisho. Ngoja nikwambie kitu. Hapa tunaona wenzetu hawa wanaomba dua, wanakwenda kumwomba Mungu, lakini mwisho wanasema tuweke walinzi. Nasema hivi, hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu anaweza kulipitia halafu likawa limeingia tu. Sikiliza, mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivi unajua hicho kitu? Mwanadamu ni nyumba ya Mungu, nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitendo cha nguvu nyingine za giza kuingia kwenye mwili wa mtu, roho nyingine kuingia na kubadilisha maisha ya mtu ya mfumo yakawa kwenye mfumo mwingine na mazingira tofauti, ni kitu ambacho kinamuumiza Mungu sana. Sababu Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ngoja nikwambie, lakini kwa nini asiweze kuinuka na kushingilia kati na kusaidia tu? Hapana. Kanuni ya kiroho inasema lazima uzuie, lazima ufunge milango, adui asipite na kushambulia. Hapana. Ngoja nikufundishe kitu hiki, kwa sababu nimepata muda huu, ngoja niseme na wewe mwanafunzi wangu, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Isaya sura ya 56, tunajifunza kwa wenzetu walivyokuwa wanatembea na Mungu na walichokuwa wanakifanya, kwa sababu maisha bado ni yale yale, ingawa majira na mazingira yamebadilika. Lakini nataka niseme hivi, Yaliyokuwepo ndiyo yapo na ndiyo yatakayokuwepo na yatakuja. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari nianzie wa 9. Enyi hayawani wote wa nyikani, njooni mle, enyi hayawani wote wa mwituni. Waje kula wapi? Huku huko ndani. Sikia, kwa nini? Walinzi wake ni vipofu, maana yake hawatawazuia. Wote pia hawana maarifa, hawawezi kuwazuia. Njooni mle. Anasema ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, hawawezi kubweka, maana yake huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Kwa hiyo mtaingia tu mpaka mtatoka. Ndivyo ambavyo Ibilisi anasema. Hakuna shida wala tatizo ambalo mtu anaweza kuwa nalo halafu isiwe kwamba lina mlango lililopitia. Inawezekana huzuni, inawezekana hofu, inawezekana uchungu, inawezekana hasira, inawezekana chochote kile tu ambacho Mungu amekemea kisiwepo kwenye maisha yetu. Hicho kinaweza kuwa mlango wa mashambulizi ambao adui hakosei, anaweza kuutumia. Shetani yuko careful, yuko makini sana. Kila nukta ya nafasi atashuka aje kutaka kushambulia. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwaminifu. Sasa unaona anasema anawaalika hayawani wa nyikani, ndege siwa, anasema njooni mle. Wanajiuliza hawa wanyama tunakulaje, tunaingiaje? Anasema nyinyi mnafikiri kuna walinzi hapo? Wewe unafikiri huyu mtu kaokoka? Wewe unafikiri mtu anamjua Mungu? Angalia anachokisema, angalia anachokifanya, angalia anayo maisha anayoyaishi, angalia uhusiano kati ya yeye na wenzake, angalia uhusiano wao kwenye ndoa yao, angalia mazingira ya maisha, angalia anavyowafanyia wenzake, angalia jinsi ambavyo anapita hili na lile. Anasema njooni mle, njooni mle, kwa sababu walinzi wao ni vipofu, ni mbwa bubu, hawajui kubweka. Unajua wewe ni mlinzi wa nafsi yako, mlinzi wa jirani yako. Na kufundisha makusudi kabisa. Simama kwenye zamu yako mpendwa, kwa sababu Ibilisi anajua mlango wa kukushambulia ni wewe mwenyewe. Ukikosea namna ya kuenenda ni wewe mwenyewe. Anasema kitu cha ajabu. Anasema enyi hayawani wote wa nyikani, njooni mle, enyi hayawani wote wa mwituni, njooni mle. Kwa nini? Kwa sababu walinzi wake ni vipofu, hawatawazuia, hawatawasumbua nyinyi. Wote pia hawana maarifa, yani hawana ujuzi, hawana elimu. Wakisema bwana sasa, je, unajua unaweza kuwa baba zetu na babu zetu walifanya hayo wakafungua mlango, sema haiwezekani, hatuwezi kurithi sisi. Hey, ya kale yamekwisha, sasa ni mapya, ngoja wakushughulikie. Sikiliza nikwambie kitu. Anasema walinzi wake ni vipofu wote pia hawana maarifa, maanake hawajatrainiwa, hawajafundishwa namna ya kukamata. Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kukiri kwa Mungu. Mungu Baba, kuna hivi, mimi hivi, saidie. Hawana ujasiri, hawana uwezo. Ngoja nikwambie kitu. Anasema hivi, hawawezi kulia hao mbwa, huota ndoto tu, huota tu ndoto. Hujawahi kumwona mbwa kalala anaota ndoto paka naweweseka? Hulala, hupenda usingizi. Acha muingie tu mle na kutafuna, ingieni mchukue mnachokitaka. Wao wana usingizi, wamelala. Hey. Wanafunzi wa Vita Si Yako, sikiliza, haya ambayo tunapitia yametokana na nini? Hebu ngoja niseme hivi. Malango au mlango ni mahali pa kutokea au kutolea, mahali panapoweza kuzuia au kuingiza vitu vinavyofaa au visivyofaa. Kwa hiyo hapa anapaswa awepo mlinzi, na mlinzi ni wewe mpendwa. Mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Unapaswa kujua kwamba kazi ya kulinda malango ya nafsi yako ni ya kwako. Usisingizie na kulaumu watu wengine. Usikwepe majukumu inapotokea unashambuliwa, unaambiwa hebu tafuta ni nini. Usione kama watu wanakufikiri wewe huamini au wewe una dhambi ambayo umeificha. Hapana. Malango sio lazima iwe dhambi ya sasa uliyoifanya sasa. Malango yanaweza kuwa ni matendo ambayo uliyatenda kabla hujamjua Mungu, hujamjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yanaweza kusababisha kuwa mlango wa mashambulizi kwenye maisha yako. Inategemea wewe baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulipata walimu akakufundisha nini? Ulifanyaje? Sikiliza nikwambie kitu. Kwa sababu maisha ya kwanza ya asili ya dhambi huwa yana nguvu ya kushikilia kupitia mazingira. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 kinazungumza habari ya kula Pasaka. Israeli walikuwa wamepigana na Farao mapigo karibu 9 yote hakuna mafanikio. Kila wakijaribu hakuna mafanikio. Kila wakimpiga Farao, kesho ameinuka anasema nimegairi, hamwezi kuondoka. Sikiliza nikwambie, Mungu akatoa maarifa, akasema hivi, mnayo malango, chukueni mwana mnyama, mwana kondoo asiyekuwa na ila, mchinjeni mle, lakini nataka ile damu mtaiweka kwenye mimo na vizingiti vya milango. Anasema kwa sababu nitapita katika Misri, nitaipiga Misri nitakapopita kwenye ile mlango. Malaika ambaye nitamtuma aje apite kwenye milango yenu, akiiona damu basi atapita hata waguse. Sikiliza, anasema ile damu mtaipaka kwenye miimo na vizingiti vya milango, mimi nitaruhusu pigo lije, kwa sababu ni mahali pa kutokea malango au milango, lazima ujue, na mahali pia vya kuingiza. Vitu vingi vinavyoingia kwenye maisha yako na kushambulia maisha yako vimetokana na wewe, labda mawazo, matendo fulani ambayo bado yamekuandama, hali fulani ya ndani ambayo bado ipo, labda uchungu, huzuni, hasira, roho za visasi, kufikiri mabaya tu uliotendewa badala ya kuwaza mema, mawazo baada ya kutafuta wazo analokuwazia Mungu. Hatimaye Mungu ni mwema sana. Kwa nini amenituma niseme haya? Ni kwa sababu kuna watu ambao maombi na maombi yamekuwa hayawapi majibu yoyote. Wamefanya kila njia ambayo wanafanya, wengine wanafanikiwa, wao wako pale pale. Nataka niseme hivi, kuanzia sasa usifikiri kufukuza mapepo tu, usifikiri kukataa magonjwa tu. Angalia mlango uliokuunganisha na hao wakina magonjwa. Angalia mlango uliokuunganishwa na hao wakina maskini. Angalia mlango uliokuunganisha na hao roho ya hasara. Angalia mlango uliokuunganisha na hao kina mfilisi. Mungu atakutetea, atakupa akili, atakupa hekima. Nataka niseme hivi, kuna nguvu ya kushinda kupitia ujumbe huu. Sikia nikwambie, usiendelee kupigana tu, kemea tu, hapana, lazima urudi katika malango. Mungu ni mwaminifu, lakini lazima ujue jambo hili linakuhusu wewe mpendwa. Sawa umetoa sadaka, sawa umekwenda kwenye maombi, lakini kumbuka kuna milango ambayo waliingia, sio leo, ilifunguliwaga zamani wakaingia. Sikiliza nikwambie, kuna kipindi nilisema mwanadamu mpaka kuja kuwa mtu kuna hatua nyingi zinapita. Mwanadamu kwanza anakuwa roho katika ulimwengu wa roho, yuko kwenye wazo tu la Mungu. Mungu anafikiri mtoto atazaliwa kwenye familia hii, lakini mtoto wa aina gani? Hilo ni jambo katika ulimwengu wa roho. Watoto walikuwa kwenye ulimwengu wa roho na sisi tulikuwa kwenye ulimwengu wa roho, maana sisi ni pumzi ya Mungu. Sikiliza, sikiliza nikufundishe kitu hiki leo. Wewe ni mtu umetokana na roho ukaingia kwenye nafsi ya baba, yani ukakaa kwenye viuno vya baba. Sasa baba yako kama alikuzaa akiwa na miaka 25, maana yake wewe uliishi miaka 25 kwenye viuno vya baba yako, ukaja ukazaliwa wewe, ukatoka. Hiyo nayo ni nchi. Sasa umeona umetoka kwenye nchi ya rohoni kule kwenye ulimwengu wa roho, kwenye pumzi ya Mungu, umekuja kuingia kwenye nchi ambayo ni viuno vya baba yako, ukaishi mle mpaka miaka 25 akafikia. Sasa anaweza akapata nyumba huyu baba, akaoa, akazaa watoto. Baada ya kuoa, unatoka kwenye viuno vya baba unaingia kwenye tumbo la mama, nchi ya tatu hiyo. Unakaa miezi 9 kwenye hiyo nchi. Halafu baada ya kukaa miezi 9 unazaliwa, unakuja kwenye nchi ya kawaida, dunia. Ni hatua ile ya 4. Sasa sikiliza mpendwa, katika hatua hizi 4 na hesabu mimi kama nchi ambazo uliziishi. Kama ulitoka salama katika ulimwengu wa roho ni sawa, rohoni kule ni sawa. Lakini kama ulitoka salama hapa kwenye viuno vya baba, hiyo ni issue. Lakini sikiliza, ukatoka kwenye viuno vya baba ukaingia kwenye tumbo la mama. Sijui uko kwenye tumbo la mama kama alikuwa na kuhendo vipi wakati uko kwenye tumbo lake. Nasema milango inaweza kutokea kwenye hizo hatua. Sikiliza nikwambie, na sio hivyo tu. Namna gani ulipatikana wewe baada ya kufungiwa kwenye ulimwengu wa roho? Inawezekana wewe mama alikwenda kunywa dawa kwa mganga akafunga vitu kwenye viuno, ndipo ukazaliwa na jina hilo ulipewa la mganga au na mganga. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Uliishi kwenye hivyo viuno, Hivyo viuno kama vilikuwa vinafanya mambo ya ajabu, nataka nikwambie hivi, umefunguliwa mlango na wewe kushambuliwa kupitia hivyo vitu. Na bahati mbaya kama baba ameondoka duniani hayupo, au mama ambaye alikuwa amevileta hivyo vitu hayupo, nataka nikwambie wewe ndiye utashika nafasi ya mashambulizi au utumishi huo ambao ulikuwa unamtumikia huyo Mungu mwingine huko upande wa wazazi wako. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo unatoka kwenye ulimwengu wa roho, pumzi ya Mungu, unaingia kwenye viuno vya baba. Unaishi ile nchi hiyo, ni nchi ya pili. Unakaa miaka labda 25 kwenye viuno vya baba. Unakuja kuzaliwa baba akiwa na miaka labda 26. Anakutoa kwenye viuno, anakutoa kwenye nchi inaitwa viuno. Unaingia kwenye tumbo la mama yako. Sasa unajua, ngoja nikwambie, ulipoingia kwenye tumbo la mama yako, kwenyewe ulikaa miezi 9 tu. Ukasema no, haiwezekani. Sikiliza nikwambie kitu hiki ambacho unaweza usielewe, lakini Mungu akusaidie uelewe. Na mimi nakwenda kumalizia. Kuja kutoka kwenye tumbo hili ni hatua, na hiyo ni nchi ambayo uliishi. Kama alikuwa anakunywa madawa, ulizaliwa kwa madawa, uliingia kulitolewa kwenye viuno vya baba kwa madawa. Nataka nikwambie, unaingia kwenye tumbo la mama yako na shida na matatizo. Huo ni mlango ulishafunguliwa. Sasa unajua, kwa leo ngoja niishie hapa, halafu tutakutana kwenye wiki ijayo kwenye vipindi vinavyofuata. Nitakuja nifafanue vizuri jambo hili. Wengine wanasema, unajua mimi inawezekanaje mimi nimeokoka? Nina dhambi gani? Hauna dhambi. Inawezekana shida hiyo ilipata mlango ulipokuwa kwenye nchi ile uliyoishi miezi 9. Kwenye tumbo lile la mama yako, na hesabu ni nchi. Ukakaa mle. Ukala mle. Mungu akusaidie. Sasa sikiliza, inawezekana naongea na watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wewe ni lango hilo la kushambulia. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Napomaliza kipindi hiki nataka niombe na wewe ambaye unataka kuokoka. Hebu omba pamoja na mimi sala hii fupi nzuri ikusaidie. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi miaka mingi. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe. Amen. Hongera sana kwa kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mwisho nitakupa namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Lakini napenda niseme hivi, tunapomaliza kipindi hiki, ni mwanzo wa vipindi vijavyo wiki ijayo Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku wa Upendo Radio, na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku kila Jumamosi Wapo Radio. Fuatilia vipindi vitakusaidia. Hapa ni mwanzo tu kwenye hili somo, inawezekana usielewe vizuri, lakini tunakokwenda utaelewa vizuri. Na hakika hutaiona hiyo shida inayofuatia maisha yako. Hutaona hilo tatizo linalojirudia mara kwa mara, maana Bwana amelishukia kwa hasira zote. Ndio maana nimetumwa kusema maneno haya. Ngoja nikwambie kitu hiki. Hebu andika namba hii kwa wewe mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Andika wewe uliyechelewa. 0714 69 54 24. 0714 69 54 24. Kumbuka utatupata kwenye YouTube, unaandika anwani yetu MCH Raphael Joshua. Utapakua vyakula utapata. Lakini kwa wale wanafunzi wa Jumamosi bado tunaendelea darasa letu la Sinza Baptisti, Sinza Mori Baptisti, Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta Big Bond. Karibu sana kule saa 3 mpaka saa 6:30 mchana utakula chakula kizuri na kuuliza maswali. Hakika tunajengwa. Lakini kukaribisha Kiluvya kwa Komba. Mungu akikupa nafasi, Mungu akikusukuma, karibu tutembelee. Mungu awatunze na awabariki. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri ambao wanaendelea kututangazia kipindi hiki kizuri, ambao wanaendelea kukuelekeza namna gani Kiluvya kuna nini pia. Karibu sana, endelea kuwasikiliza. Mungu awabariki watangazaji wetu wazuri ambao mnatubeba. Hongereni sana na Bwana awatunze. Amen. Napenda sasa nikuache kwa maombi haya mafupi sana, nikubariki mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninapoagana na mpendo wangu mtumishi wako Mungu, ninamwacha mikononi mwako e Bwana. Mfunike na utukufu wa nguvu zako, mfadhili, mpe macho aweze kuona malango yanayopitisha mashambulizi kwenye maisha yake. Mpe amani na baraka tele kwa jina la Yesu. Mwinue na kumtunza kwa sababu ni mtumwa wako, ni mali yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutunze. Karibu sana Kiluvya. Bwana kubariki tena. Tukutane kwenye Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana next week. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu.
Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba. Kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho. Panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mji. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako, jina liite jina, liite jina katika dhiki yako.